Kutoka kila pembe ya ulimwengu, taifa la Kenya, kaunti 47, hizi ni habari za Radio Tumaini.
Ni Ijumaa ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023. Nikitumai mzima popote ulipo, hujambo na karibu kwenye Mwanga wa Radio Tumaini saa 7. Jina langu ni Joseph Mwema. Huko jijini Lisbon katika bustani ilifanyika sherehe ya kumkaribisha Papa Mtakatifu iliyofungua rasmi siku ya vijana duniani kwa mwaka 2023. Akizungumza na vijana, Papa ametoa maombi mawili. Kwanza ni kupata uzoefu katika siku hizi, furaha ya kukubalika na kujifungulia mazungumzo na Bwana Yesu. Pili ni kwamba wajihadhari na mbwa mwitu waliojificha nyuma ya tabasamu ya uongo, pia udanganyifu wa mitandao. Nikiangazia habari nyingine ni kwamba Rais William Ruto alizindua kwa kutoa hati kwa chuo kikuu cha Open cha Kenya kuwa chuo kikuu cha kwanza cha umma cha kidijitali kikamilifu nchini. Chuo hicho kitatoa fursa za elimu ya juu kwa wale ambao hawawezi kujiunga na vyuo vikuu vilivyopo vya umma na vya kibinafsi kwa gharama ya chini. Chuo cha Open kimejengwa katika eneo la makutano ya kaunti tatu za Makueni, Machakos na Kajiado. Chuo hiki kitatoa mafunzo 6 ya shahada na 2 za uzamili katika masuala yanayohusu sayansi, teknolojia, elimu, uchumi, biashara na kilimo. Rais alipongeza hatua hii na kusema kuwa chuo hiki kitasaidia sana mwananchi wa kipato cha chini na kuleta mabadiliko makuu ya elimu nchini.
Mama Mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, boda boda people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen, domestic employees, as well as trained professionals and graduates. Nothing says bottom up better than an open University of Kenya that gives everybody a chance.
The establishment of this university opens a new chapter in access to higher education opportunities by leveraging on technology.
Nikiachana na hayo ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali inaandaa sera na mfumo wa kisheria ili kuongoza uajiri na malipo ya wazee wa kijiji. Kindiki ambaye alifika mbele ya kamati ya Seneti ya usalama, ulinzi na uhusiano wa kimataifa alisema mfumo huo pia utashughulikia kazi, masharti ya ushiriki, vigezo vya kuajiri na kusitisha uchumba kwa wazee wa kijiji. Waziri Kindiki alisema kuwa wazee wa kijiji hutoa uhusiano muhimu kati ya wananchi na serikali na pia kuwezesha utekelezaji wa miradi ya serikali katika ngazi za chini.
This will be part of the NGAO structure, National Government Administration Officers. They are critical, alive to the fact that the wage bill is getting unsustainable, but we are looking at very innovative ways of accommodating with very minimal disruption of the wage bill, including a part-time arrangement, an allowance arrangement, and so forth and so on. Experience world over has shown that countries with very entrenched and decentralized way of managing national security are the safest in the world, where decisions and information about security are made at the lowest level.
Tukisonga mbele ni kwamba sheria ya fedha imeanza kutekelezwa rasmi baada ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kuchapisha ushuru utakaotozwa bidhaa tofauti nchini. Kulingana na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, ushuru ambao haukukusanywa mwezi uliopita wa Julai kutokana na marufuku ya sheria hiyo ya fedha sasa utakusanywa pamoja na ushuru wa mwezi huu. Huduma za pesa kwenye simu kiwango chake kimebadilishwa hadi asilimia 15, huku huduma za kifedha ada zinazotozwa kiwango chake kikibadilishwa hadi asilimia 15. Gharama za kutuma pesa kiwango chake kimepanda hadi asilimia 15. Aidha, michezo ya kamari, bahati nasibu pia zitatozwa ushuru wa asilimia 12.5. Wale watakaoathirika zaidi ni wale wanaoagiza bidhaa zao kutoka nchi za nje.
Wale wanaopokea mishahara kila mwezi kwa sasa watatozwa kodi ya nyumba mara mbili, yaani kwa mwezi wa Julai na kwa mwezi wa Agosti. Huku hayo yakijiri, chama cha wanasheria nchini LSK kimeelekea mahakamani kupinga sheria ya fedha ya mwaka 2022. Chama hicho kinasema kuwa sheria hiyo inakiuka katiba na kutaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA isimamishwe kukusanya ushuru huo mpya. Nikiangalia habari nyingine ni kwamba gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime anatarajiwa kuhudhuria hafla katika ukumbi wa mikutano wa Dan Mwazo Hall mjini Voi, ambapo atakuwa akikutana na wenyeji wa kaunti ndogo ya Voi. Hafla hiyo imeandaliwa na idara ya ugatuzi, utumishi wa umma na utawala, ambapo azma yake ni kukuza mijadala ya wananchi kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma. Gavana Mwadime atakuwa akijibu maswali kutoka kwa wenyeji kuhusu utendakazi wa serikali yake kufikia sasa. Aidha, Gavana Mwadime anatarajiwa kufanya hafla sawia na hii katika kaunti ndogo zote za Taita Taveta siku zijazo.
Mwanga wa Radio Tumaini, habari za kimataifa.
Nikiangazia habari za kimataifa ni kwamba wajumbe kutoka Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS wameanza mazungumzo ya kutatua mzozo wa kisiasa nchini Niger kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum wiki iliyopita. Rais wa Nigeria na mkuu wa jumuiya ya kikanda Bola Tinubu alikuwa amewapa wajumbe jukumu la kuhakikisha azimio la kirafiki linafikiwa walipokuwa wakianzisha mazungumzo nchini Niger na maeneo mengine ya kanda. Ujumbe mmoja unaoongozwa na mkuu wa zamani wa jeshi la Nigeria Jenerali Abdul Samani Abubakar unakutana na viongozi wa mapinduzi huko Niamey, mji mkuu wa Niger. Ujumbe wa pili unaoongozwa na Balozi Baba Gana Kingibe, mwanadiplomasia wa Nigeria na katibu wa zamani wa serikali, unatarajiwa kuzungumza na viongozi wa Libya na Algeria. Marekani pia imetoa wito wa kutafuta upatanishi wa amani nchini Niger. Kwa sasa tunaangazia diplomasia, tunaamini bado kuna nafasi ya kufikia hilo. Msemaji wa katibu wa kitaifa wa White House John Kirby aliambia mkutano mfupi siku ya Alhamisi. ECOWAS ilikuwa imetoa msururu wa vikwazo ikiwa ni pamoja na makataa ya siku 7 kulitaka jeshi nchini Niger kumrejesha madarakani Rais Bazoum aliyechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia ambaye bado anashikiliwa na utawala huo. Wakuu wa ulinzi wa Afrika Magharibi hii leo watahitimisha mkutano wa siku 3 huko Abuja, Nigeria, ambapo majadiliano juu ya uwezekano wa kuingilia kijeshi yatafanyika ikiwa diplomasia itashindwa.
Taylor, what's he say? It's a really good ball. It's Shabalala! Goal! Bafana Bafana!
Mwanga wa Radio Tumaini, michezo.
Africa! Goal for all Africa! Jabulila! Rejoice!
Kwenye safu ya michezo ni kwamba kwa mara ya kwanza bara la Afrika limebahatika kupata wawakilishi katika hatua ya mtoano katika kombe la dunia la wanawake. Timu za Afrika Kusini, Nigeria na Morocco zimefanikiwa kupata nafasi katika hatua ya 16 bora na zitakuwa zikiwakilisha bara la Afrika. Nikiangazia tetesi viwanjani ni kwamba Everton wamewapiku Tottenham na West Ham United katika mbio za kumsajili beki wa Manchester United na Uingereza Harry Maguire mwenye umri wa miaka 30. Kwingineko ni kwamba matumaini ya Chelsea kubadilishana mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 na mshambuliaji wa Juventus na Serbia Dusan Vlahovic mwenye umri wa miaka 23 katika mkataba wa mchezaji huyo pamoja na pesa yamelemazwa na matakwa ya wababe hao wa Italia kutaka ada ya pauni milioni 35.
Nikiangazia tetesi nyingine ni kwamba mshambuliaji wa Ufaransa Ousmane Dembele mwenye umri wa miaka 26 atafanyiwa vipimo vya afya usiku siku ya leo kabla ya kukamilisha uhamisho kutoka Barcelona kwenda Paris Saint-Germain. Mwisho kabisa ni kwamba kiungo wakati wa Ivory Coast Franck Kessie mwenye umri wa miaka 26 anakaribia kuhamia Al Ahly ya Saudi Arabia kwa pauni milioni 12.9 kutoka Barcelona. Na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha Mwanga wa Radio Tumaini saa 7. Kwa habari zaidi zidi kutegea Radio Tumaini. Pia unaweza kufuatilia habari zetu na vipindi katika mitandao ya kijamii. Kwenye mtandao wa Facebook unatupata ndani ya Radio Tumaini 92.9 Mwanga Wetu. Kwenye mtandao wa YouTube unatupata ndani ya Radio Tumaini 92.9 FM. Kwenye mtandao wa Twitter Radio Tumaini 92.9 FM. Mtandao wa TikTok Radio Tumaini 92.9 FM. Kwa habari zaidi nitarejea saa 10 kukupasha yanayojiri. Hivi sasa ni saa 7 dakika 11. Jina langu ni Joseph Mwema.
Na huu ndio Mwanga wa Radio Tumaini. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mombasacatholic.org/radio Tumaini.